In the country is revolution. Mapinduzi, majira, vile pasa ameongea, majira yamepinduka, hewa imepinduka. Huwezi kamwe wewe kuamini kwamba utanunua kura ya mtu wa Kenya. Haiwezekani. Wakenya wameelewa kwamba kumbe ile pesa unawaonga nazo ni zao. Wameelewa hiyo. Wakenya wameelewa kumbe haki ya kupata maendeleo ni haki yako ya kikatiba. Wamejua hivyo. Kalonzo sio anaenda State House, ni nyinyi. The people of the country are going. Ni watu wa Kenya, na kwenda hiyo State House is figurative, kumaanisha wanataka their basic rights, the right to development, the right to, hata kwa mahakama, hata mawakili pia wameambukizwa na hiyo spirit ya Gen Z. Mimi nikiwa mmoja wao, tumegoma wiki hii kusema mahakama zetu ni lazima pia mwe wazingatifu wa katiba. Ndio huyo kijana wakili Njiru ametia fora kwa area hiyo. Kwa hivyo watu wetu, ni wakati wa mabadiliko. Kiongozi ni yule anafanya haki, na nyinyi ambao mnataka uongozi, please learn by example, do justice. Wewe jinyime kwanza ndio uheshimike. Mimi nikiwa na Kibaki ndio tukajenga barabara ya kutoka Thika Nairobi, Thika Highway, lakini Kibaki alikuwa hataki kitu kuitwa jina yake. Nilienda mimi siku moja na Ambassador Muthaura, head of public service, tukauliza Kibaki, tukubali tuite hii barabara kutoka Nairobi because iko na 8 lanes, tuite Kibaki Super Highway. Kibaki akaniangalia akaniuliza, Vice President, huko hiyo maana hii barabara inaenda hakuna jina. Lazima tushukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo mawili. Tokeo la kwanza, watoto wa Kenya hii Gen Z, Mungu akawafunulia, akaweka nguvu ya kiroho na akili, wakasema nyinyi mumeharibu nchi yetu. Wakachukua bendera ya Kenya, wakachukua chupa ya maji na simu, na hiyo peke yake wakaleta sifa duniani kote, the Gen Z revolution. Ndio wakati mmoja Ruto akakasirika na hao akaenda kutafuta, akatafuta Raila. Lakini wale watoto, tukio hilo ndilo ambalo limezaa Ol Kalou. Hawa watoto ndio wamezaa the same spirit of God, the living God, is what has now descended on the people of Ol Kalou. It is revolution time.